Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii na nafasi hii kwa kuweza kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Channel yetu hii imekuwa ni moja ya sehemu yenye kukuletea maudhui mbalimbali yahusio maswala ya tiba zetu za asili. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kukuelezea juu ya madhara yanayopatikana kwa jini mahaba mtu. Darasa letu la leo nitapata kukuelezea juu ya madhara yanayopatikana kwa jini mahaba mtu. Huenda tukajiuliza jini mahaba mtu ni jini wa namna gani? Jini mahaba mtu ni jini wa namna gani au wa aina gani? Huenda maswali mengi tukawa tunajiuliza juu ya jini mahaba mtu. Nadhani kwamba katika kipindi cha dunia tulionayo kwa sasa hivi, watu wengi sana, aidha awe ni mwanamume au aidha awe ni mwanamke, tumekuwa tukisumbuliwa mara kwa mara na tatizo la jini mahaba. Lakini hapa huwa tunashindwa kutofautisha muda mwingine, kwa sababu tumisha karili na tumishazoea kusema kwamba ni jini mahaba, pasi na kufahamu kwamba kuna jini mahaba mtu. Jini mahaba mtu ni jini wa namna gani? Jini mahaba mtu ni binadamu ambaye ana mithili ya kichawi, au ni mwanadamu ambaye anatumia uchawi wake katika mfumo wa zile njia ambazo anazotumia jini mahaba halisia. Sijui umenielewa eh? Jini mahaba mtu ni mwanadamu ambaye yeye anamiliki uchawi, lakini uchawi ule anautumia kwa kutumia njia za jini mahaba halisia. Tunafahamu kwamba madhara ya jini mahaba ni mengi na ni makubwa, na baadhi yetu yametuathiri sana madhara yake. Mpaka hapa nazungumza, kuna watu wengi tunateseka na tatizo la jini mahaba. Na katika video zangu nyingi sana nimemzungumzia huyu jini mahaba, namna ambavyo anavyomuingia mtu na kumuathiri katika maisha yake, na dalili za jini mahaba nikazizungumzia, ingawa zipo dalili nyingi sana za jini mahaba, ila nimezungumzia kwa kina sana katika miongoni mwa darasa zangu. Kwa kama hujabahatika kuona hizi video za nyuma, basi ingia katika listi ya video zangu katika channel yetu hii, utakuta video nyingi sana nimezungumzia madhara yanayopatikana kwa jini mahaba au dalili za jini mahaba, pia na tiba yake nikaizungumzia. Sasa kwa hiyo sisi ambao tumeshaathirika na hili tatizo la jini mahaba, huwa moja kwa moja tunafahamu kwamba kinachotusumbua sisi ni jini mahaba asilia. Kumbe sasa kuna jini mahaba mtu ambaye ni mwanadamu anayemiliki uchawi, lakini akitumia zile zile njia za jini mahaba. Na ukienda katika kufanya tafiti za kufahamu ni nini kinachokusumbua katika mwili wako, basi unajikuta kwamba unasumbuliwa na jini mahaba, na huenda usipate uchambuzi kwamba ni jini mahaba wa namna gani, kwa sababu mchawi yoyote yule unayemfahamu wewe duniani huwa hatumii uchawi wake pasipo kutumia vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza, lazima kwanza atumie vifaa vitakavyomwezesha kutengeneza ule uchawi wake. Huenda ikawa ni mitishamba au mifupa ya wanyama au na vitu vingine vya ziada. Lakini hapo hapo njia ya pili anatumia kwa kumtumikisha jini shetani katika mambo yake. Ndipo anapopata nguvu ya kuruka, anapopata nguvu ya kuingia ndani mwako pasiwe kufahamu, anapita kwenye kuta na anaingia ndani na anafanya shughuli zake, anatoka. Sasa hapa kwa huyu mwanadamu ambaye anamiliki uchawi, kuna baadhi ambao wanaotumia sasa njia za kuwaingilia watu kimwili, huku wewe ukiwa unafahamu kwamba unaingiliwa na jini, kumbe ni mwanadamu ndio anakuingilia. Na hii michezo katika nyumba zetu, hususan kwa watu ambao wanaopanga katika nyumba, nadhani kwamba hizi shulba tushakutana nazo. Unaweza kaingia katika nyumba Na ukajikuta kila usiku unakuwa unavamiwa na kiumbe ambacho kinakuingilia kimwili, iwe ni kwa mwanamume au aidha iwe ni kwa mwanamke. Akiwa ni mchawi wa mwanamume, basi mara nyingi huwa anatamani wanawake. Unaweza kupita mchana mbele ya huyo mchawi wa kiume akakutamani na akapeleleza katika tafiti zake akagundua kwamba wewe unapoishi ni mahala fulani. Kwa hiyo usiku anakutengenezea safari, anakufata na anakuingilia kimwili kama jinsi ambavyo wewe unavyokutana na mwenza wako. Akishajiridhisha kimwili, basi huondoka. Na hapo hapo fikra na mawazo kichwani mwako yanajengeka moja kwa moja kwamba mimi nimeingiliwa kimwili na jini mahaba. Nataka niwafumbueni kitu ambacho nyinyi mlikuwa hamkifahamu. Na hichi kitu kina madhara makubwa sana. Yule anayekuingilia pale, fahamu ni mwanadamu, sio jini. Huenda akawa labda ana maradhi, ana HIV, ana maradhi yoyote ambayo yanatokana na tendo la ndoa kama gono, kaswende, kisonono. Huenda labda kule kukuingilia kwake akakuachia virusi vya nini? Virusi vinavyotokana na masuala ya kujamiana. Akakuachia, huenda HIV au gono, akakuachia. Kwa wewe ambaye umekuwa mara kwa mara kusumbuliwa na hili tatizo la kuhisi labda unaingiliwa na jini mahaba katika mwili, basi cha kwanza jifanyie tafiti na uchunguzi wa vipimo katika kufahamu afya yako ipoje. Nenda hata hospitali, nenda kapime afya yako. Huenda labda ukawa umeachiwa virusi vinavyotokana na kujamiana. Hayo ni madhara makubwa ambayo yanapatikana katika kuingiliwa na jini mahaba mtu. Madhara pili, huyu anayekuingilia, huenda siku ambayo wewe anakuingilia labda ni siku zako wewe za hatari.